Tunapoingia barabarani jamani, hakikisheni kuanzia leo wafanyabiashara wote watangaziwe na wao wanajua hakuna biashara inayotakiwa kuendelea, iwe usafirishaji wa magari, barabara zote zinatakiwa kublokiwa, barabara zote.
Wewe user 03.
Wewe kama
Ngoja kidogo, ngoja kwanza. Ngoja huyu nikamzike alafu nitarudi. Ana bahati. Aya, endelea kaka.
yani kusema kwamba barabara mnaruhusu magari mara eti tunasema jamani, tarehe 29 tunaenda kudai watu wetu waliotekwa na kuuawa wako wapi? Majibu yako wapi jamani? Uwajibikaji wa serikali uko wapi juu ya watu waliotajwa kuhusu kifo cha Mheshimiwa Magufuli? Watu wanaotajwa juu ya ufisadi unaofanyika, watu tunauziwa gesi kwa bei ya juu wakati tayari tulishapewa dodoso, tusifanywe manyumbu. Kwa hiyo hakikisheni mtu anayeleta kigari chake barabarani au atakuwa anatutaka tu lawama za bure, ajue kabisa hiyo tarehe. Kama una basi, kama una gari, ni afadhali ukaliacha nyumbani. Lakini eti wakati wengine tunaandamana, wewe unajifanya ndo unatafuta pesa, wewe ndo una uchungu na pesa. Barabara, kama una tairi la gari, washa. Kitu kitakachotusaidia peke yake ni kutia cash cash kila kona. Lakini kusema kwa hiari, hawa watu ni wana roho mbaya. Hawa watu ni zaidi ya mashetani. Hata shetani mwenyewe anawashangaa. Hivi inakuwaje mtu kama John Heche pale unaenda kumkamata akiingia mahakamani, mtu ambaye ulikuwa na uwezo hata wa kumtumia tu summons au kumpigia simu akaja akajieleza. Yaani ubabe usiokuwa na maana, watu wanaswagwa kama ng'ombe. Mtu ameenda mahakamani kufuatilia kesi, yeye mwenyewe sio mshtakiwa, sio mtuhumiwa, ameamua tu kwenda pale, ile ni sehemu ya mwisho inayotoa haki, aende akaye asikilize kitu kinachoendelea. Watu wanaswagwa. Je, angelikuwa ni baba yako anaswagwa vile, wewe ungelikuwa unajisikiaje? Au kama ni wewe mama au wewe baba upo nyumbani unamuona kijana wako anaswagwa bila kosa. Unajua hawa polisi na huu mfumo wa serikali uliopo unalazimisha hii nchi kutengeneza vikundi vya kigaidi, kwa sababu kuwadai haki kwa hiari wamegoma. Kuwadai haki kwa hiari inaonekana kama watu ni mambumbumbu, ni wajinga. Yaani nchi imetengenezewa kwa kikundi kadogo ndo kanakuwa kako juu ya sheria, lakini sheria imetengenezwa kwa ajili ya maskini. Hivi tangu Humphrey Polepole alipotaja cheni yote ya mlolongo wa ufisadi uliofanyika, pesa za umma zinatumika tofauti, nani ambaye amechukuliwa hatua? Majibu gani ambayo serikali imekuja nayo mbele za wananchi kusema kwamba jamani, hili na hili liko vile, hata wakatolea ufafanuzi? Mtu anakamata kiongozi mkubwa ambaye nyuma yake kuna watu, mpaka leo hakuna majibu yanayoeleweka kwamba jamani, jeshi la polisi tunatoa taarifa tumemkamata huyu kiongozi kwa sababu ya 1 2 3. Mnatoa ufafanuzi, watu tunajua aha, yuko kituo fulani. Lakini mpaka sasa kwani wana utofauti gani na watekaji? Mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kuwahasa niwe vijana ambao mmesimama.
Samani kidogo wana grupu. Samani kidogo, maana hata hapa nilipopanda nilikuwa kuna watu wamekuja hapa mtaani kwetu wamekaa sehemu wanaandika andika, wanachukua masimu, wanachukua marekodi. Kwa hiyo muda huo wananiambia kwamba ni nyuti mic, nilikuwa nagombana nao na nimewatimua kabisa, wametokelea mbali huko.
Hiyo kaka, yani sasa hivi watu wote tujilinde. Yani mimi nataka niwaambie kitu jamani, ndugu zangu. Ni bora hawa watu wakakuulia pale pale, kwa sababu wewe mwenyewe unatembea unajijua, huna kosa, hujamkosea mtu, hujaiba cha mtu, lakini unajua kabisa kwenye mtandao mimi nina maoni kinzani.
Mkuria.
Yani mtu anapokuja kukuchukua pasipo maelezo yanayoeleweka, hakikisha bora akuulie pale pale.
Mkuria.
Hakikisha akuulie pale pale.
Mkuria.
Yani naam.
Naomba umebakisha dakika moja, ongea na kikabila, wakazie maarifa watu wa Mara wapi huko waelewe, Wakuria wote walioko Tanzania wakuelewa, ili tuwape nafasi tena watu wengine, maana kuna wengine wanasema hapa wanataka kupanda hivyo. Malizia na kwa kikabila pia, kazia maarifa.
Yes. Asante sana, asante sana dada. Mimi nataka niongee na Wakuria wetu. Abantu ba Musoma, abantu ba Tarime, abantu ba Sirari, abantu ba Serengeti, na Butiama yonswi. Paombo ito tutoigibwe eroho yoboba hai. Abantu mano sasi igoro chingu twimukire barenge abana baito barahira temajibu gaho hai. Moroche ge sasi go bare bare bawansere kwanda ma John Heche. John Heche na akanyota kano kaho. John Heche na akanyota kano abakuria kama bweto sasi go tukujivunie iga. Kweli buhene asigo ntono omuntu nakwimera hano asuma anchi inchi kila totegera mawazo gae. No muntu na amawazo gae at least gakobeba utu ndani yake.
Lakini mahabule sasa go bakwandama unige ntukono ndabatebya abakuria baito bonswi bomore sasi igo ndanya kwira maandamano ngaho tarehe 29 takewakisha hata tarime yo yonso sasi go morocho momurake orari gukura mukaya agatemo niribomu hata nare mu postiri ko page yane nali nigure hata oboro nkawansa hata gukura ngaita rivi nkanyori mukane ale atemirwe gose omona wane atemirwe ibi yekenga itegereye komotogone bomore teimukiriri ng'ana le ukamanereo abantu bano kama maandamano ngaho mahata kuyu mugodi gogonya mongo gonswi koyo bugwikora hayo ubudungudungu boyo mubutungu ego ngumu da sasa gokwimukinji tugiringi ko maboko gaito. Asante sana.
Halo, halo, naomba na mimi kuchangia hapo hoja.
Na mimi naomba kuchangia hoja.
Karibu. Ongea.
Nitaomba kushuka ili wengine wapande wachangie.
Sawa, asante sana. Nawahi kuconnect simu hapa. Tuendelee, tuendelee aliyoomba tafadhali.
Halo, uti hapa Mzambarauni. Mimi kiuhalisia, mimi ni Mfipa, mtu wa Sumbawanga, ila sasa ningependa kuchangia hoja hapa kidogo. Ni kwamba kwa kweli hapa tulipofikia kama nchi tumechoka sana, na kuchoka kwetu kumetokana na viongozi ambao wapo kimaslahi zaidi na kwa ajili ya familia zao. Kwa mfano, mi naweza nikaongelea ukanda wangu wa Sumbawanga, licha ya kwamba mimi niko Dar es Salaam, nipo na shughuli zangu. Tunaanza pale Tunduma. Pale Tunduma miaka ya nyuma kulikuwa sana upinzani uliokamilika, kulikuwa watu wengi sana waliokuwa wanaelewa masuala ya upinzani na walikuwa wapo vizuri sana, lakini baadaye, baada ya kuona serikali upinzani ni mkubwa, waliamua kuwazunguka wale watu na kuanza kuwarubuni. Wanawachukua kutoka chama cha Chadema kuwapeleka CCM na kuua watu. Yaani kuna mambo mengi yaliyofanyika sana pale Tunduma. Mpaka sasa hivi upinzani pale watu wamekaa nyuma. Sio kwamba upinzani haupo, hupo, ila watu wamekaa nyuma kwa sababu wale ambao tulikuwa tunawategemea ambao ni viongozi tuliowachagua kama wakina Silinde nyingi sana, lakini baadaye waka CCM. Sasa yote hayo ni mfumo mbovu wa serikali. Serikali kwa ufupi ni kwamba inakuwa haijengi bali inabomoa, kwa sababu lengo la kumtoa Silinde labda kwenye chama pinzani, maanake walikuwa wanaogopa changamoto, walikuwa wanaogopa ukweli ambao wale vijana walikuwa wanautoa, wakaamua kwenda kumpa hela nyingi, wakamuonga na kumpeleka wapi? CCM. Sasa mpaka hapo tunaamini kabisa kwamba chama ambacho kinatuongoza ni chama ambacho hakina malengo na wananchi, lakini hakina malengo na maendeleo pia ya wananchi. Umenielewa? Kwa hiyo ningependa kusema kwamba mimi mwenyewe kuhusu hili swala niko tayari mimi mwenyewe binafsi, umeona nimechoka, lakini pia na watu wa Sumbawanga, najua Sumbawanga watu wana CCM sana. Wana CCM kutokana na kwamba elimu zao bado ni ndogo, yani ule upambanuzi bado ni mdogo.
Naomba
Kwa hiyo kama mnanisikia na nyinyi watu wa Sumbawanga wapi huko, kama mnanisikia, naam, naam, naam,
user, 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 user. Sasa hapo hapo, sasa hapo hapo hapo.
nakupata.
Ongea sasa kilugha wakuelewe vizuri kabisa. Yaani ongea kilugha wakuelewe. Sawa?
Aha,
Twende kazi.
wanielewa? Okay, naongea kilugha sasa kama Mfipa mwemweyo ya ayantu ya Kusumbawanga mtiza mwaya nupupanyi unomlina wa miaka ino yapita miaka mivule sana mtize mwaya nupupanyi uo manda kuno tukuya yakubadilika manda yakubadilika mtiza mwaya nupupanyi uno twali nawo miaka ino yapita miaka ino yachisila ya kufumuku ya babu yitu pakali kwenenge muli nupupanyi uo likwene maisha yakubadilika na maisha yakubadilika lazima wekwenu ubadilike. Maswala ya kuwa chawa utangu, yani maswala ya kuwa chawa Ulaya mpaka wandachi amba ndani ya nchi yako unakuwa chawa Ulaya unabadilika wandachi. Kwa hiyo pano tukuvwa mambo ngata ya kutokea Lazima nao kwenu badilike nina ya nomba sweswe ya Tanzania asasa ndo
Naomba nichangie mada, naomba nichangie mada.
ya kusumbanga twa sose yapo panyi ukushabikia CCM yakupeli chitenge yakupela 10,000 lakini ugarimu maisha unaona ile. Nadhani kwa sababu nimeongea kwa undani zaidi watakuwa wameshanielewa. Nadhani ndo hayo niliyochangia ndugu zangu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa mchango wako mzuri. Unaweza tu ukashuka hapo chini ili apate nafasi mtu mwingine wa kupanda. Kuna mtu anaitwa Chichi. Chichi, naomba uongee kidogo. Kaka, unaweza wa Sumbawanga, unaweza tu ukashuka kidogo na hisi watakuwa wamekuelewa. Chichi. Chichi.
Naam, habari za muda huu?
Chichi. Wapi hapa? Mbona Simoni?
Naam, naam.
Aya, endelea, endelea.
Naam, naam, nakusikia.
Sorry.
Ya, mimi nipo Masasi.
Endelea, endelea, endelea.
Nipo Masasi.
Ndio.
Ninavyokuambia hapo tumekata tiketi ya watu kama tumefika 20. Ombi letu wanakamati ambaye tupo huku, jamani, watu wa Dar es Salaam msituangushe. Sio tunafika tena Dar es Salaam tunakuta jiji limezizima, mtatuangusha. Tumetumia gharama hapo, tumejipanga, tumebooking guest ya kufikia huko, tumeshakata tena tiketi. Watu wa Dar es Salaam msituangushe. Maana tunafika hapo kumbe mko majumbani kwenu mmejifungia. Tuwe serious na tunachoongea. Ndio ombi langu hilo tu. Tupo watu 20 tunatoka Masasi.
Unaweza uka
Naam? Naam?
Chichi, Chichi, umemaliza?
Naam. Nimemaliza. Yeah.
Una dakika moja ya huko kwenu, ongea kilugha hapo, kazia maarifa. Mr. Dani, naomba umute. Dani.
Kilugha mimi huko sijui kuongea.
Aya, basi sawa, nashukuru basi kwa mchango wako. Unaweza ukashuka ili
Yeah, yani hiyo tu msituangushe, tumetumia gharama, sio tunakuja huko jiji limezizima, jiji lile la moto kweli.
sawa.
Yani mujue kabisa kwamba kuna watu wanatoka mikoani, kuna yani hilo mulikalili, kuna watu wanatoka mikoani wanatufuata sisi.
Nahisi
Kwa hiyo sio tunakuja hapo jamani, mnakaa majumbani kwenu, tuamke mapema.
Nahisi watakuwa wamekusikia.
Naweza kuchangia kidogo?
Kuna mtu hapa anaitwa nani ameongea? Tutu.
Milano, Milano.
Okay, store, twende kazi. Dogo, naomba mute dogo. Dogo, naomba mute.
Eh, eh. Mimi okay.
Naomba mute, naomba mute. Aya, Milano, ongea.
Sawa sawa sawa. Jamani, habari za sini asubuhi sasa hivi, maana niko ndani hata sijui. Saa ngapi sasa hivi? Saa 5. Jamani, habari za asubuhi. Natumaini wote mko salama. Mimi nataka nichangie tu kidogo hapa kuhusu watu wa Dar es Salaam. Mimi jamani, mimi kama mnajua watu wa mkoa wa Mara, mimi nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya Rorya. Ni watu fulani ambao sio watu wa kawaida. Sisi hasira ziko pale pale na tunajulikana kwa hasira zetu. Bwana, mimi niko Dar es Salaam, lakini kiukweli watu wangu wa Dar es Salaam wananiangusha sana. Nikipita nikiongea na vijana wenzangu, kiukweli Dar es Salaam kuna uoga mkubwa sana, na wanaume wa Dar es Salaam kweli wameshabadilika na sio watu wa kuwategemea 100%, japokuwa yani asilimia kama tuseme kama asilimia kwenye 100 kuna kama 30% hivi ndo wakufanyaje wa kuwatumainia, lakini 70% wa vijana wa Dar es Salaam kiukweli sio watu wa kuwategemea. Japokuwa mimi niko hapa na wawakilisha vizuri na niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili ya kuokoa nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo watu wangu, mimi nataka niongee na watu wangu wa Mara kwa kilugha na mimi ili waweze kuhamasika kuhusu hili jambo.
Ja, Omera Rorya kacha. Adwanu uwuog oko mondo wadhi wakomboa pinyni. Jo Shirati, jo Wategi, jo Kirongwe, jo ma Rorya te. Kwariwore gi Tarime ndugu zetu jo Wakuria. Yawa yani wadago ago serikali ma yani jogi wadagoyo yawa. Yawa jogi wagoyo. Nyaka wakaw, akwayou wawuoguru mondo wadhi waokoa pinywa. Onge pinywa machielo, mae pinywa. Kok wapambania pinywa ni onge ng'ama biro pambanwa kendo. Wadwa ni wabed jo achiel mondo wadhi waokoa pinywa ni. Jodalawa akwayou wawuog oko mondo wadhi waokoa pinyni.
We Shiwa, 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 nakuheshimu sana kaka.
Wawate.
Naomba umute.
Ndio.
Naomba umute, naomba umute.
Habari. Habari dada.
Salama. Salama.
Heri.
Milano tulia.
Shiwa, acha nimalizie basi.
Milano tulia. Milano tulia, tulia kidogo.
Haya poa.
Ngoja huyu atakuwa Embu Shiwa sema, Milano tulia.
Ngoja malizie huyo bwana Milano.
Aya, mute sasa, mute, mute. Zima maiki.
Shiwa, zima mic basi.
Shiwa. Bebeshi, bebeshi.
Nimesha mute.
Hujui kuzima? Hujui kuzima?
Natamani le. Natamani le.
Basi zima.
Natamani ako zimejaa.
We Shiwa, bonyeza kwenye hiyo mic yako, ibonyeze, itaweka alama ya
Hajui, anasema hajui, anasema
Subiri.
kukata hivi.
hajui kuzima maiki.
Subiri. Shiwa, Shiwa. Ah, tayari, tayari.
Amezima jamani.
Mami, mbona unanitiaga aibu? Haya, Milayo endelea.
Haya jamani, naendelea kuwaomba watu wangu wa Shirati. Jodalawa wawuoguru oko gopanga gibeti gimoro amora mondo wadhi waokoa Tanzania. Tanzania ni emarwa, onge kumoro amora ma wabiro yude. Kwa dhi Marekani, kwa dhi kure to pod waduogo mana i Tanzania wani. Tanzania ni emarwa. Wakuria, Wasimbiti, akwayou kamano jodalawa. Arwa aparo ni winja maber. Jamani, nafikiri watu wangu wa Rorya, Tarime, Mara kwa ujumla wamenielewa na tutatoka kuhakikisha tunaokoa nchi yetu. Asanteni sana, anayeweza kuendelea kuchangia tuendelee. Nawapenda sana.
Tunakupenda pia, tunakupenda pia. Nahisi mnasikia. Haya, mami Shiwa. Shiwa.
Mayo.
Hii. Haya, ongea sasa, karibu uchangie. Tunakazia tu hapa sasa hivi maarifa. Karibu. Una dakika 4 za kuchangia, dakika 1 unaongea kwa Kilugha kusisitiza watu wa nyumbani.
Nalo balomba to abasukuma bichiswe abasukuma ambo tuli bingi sana. Abantu yani bakutima kulagwa busakala kuke tono kumaneke bacharwa he abakutima kwa pye abadimi nabo tubabyalile nabiswe ani ko bipacha sana esegwe na kapicha yao bisana nabo bambagese iso twilombele tubize na amani.
Jenzi, kuna jitu limesema linatiki hapo. Moderator, fanyeni kazi yenu. Mimi sio moderator hapa.
Ngoja nikamzike, usijali, niko kwa ajili hiyo. Akafia kwa Mama Samia kuma na zake.
Kiwa kandamiza Kilugha baba.
Tuendelee. Piga Kilugha Shiwa, twende, waambie, waambie, waambie.
Nalo bonaga yani ubuchaguzi tubawo tutakira kwahe kwanza umwaka uyu paka tupanga kwa.